Wahitimu wote na maelezo yao, lakini kilichonifurahisha ni kwamba kila mtu alikuja na passion ya kutaka kujua kitu hapa. Hawakuja tu kwa kuwa wamesukumwa huko nyumbani, nenda kajifunze hichi. Kila mtu alijiona na kipaji akataka kuja kujifunza kitu. Kinachofuata, kuna mtu anaitwa Zuu, yuko hapa. Sasa kabla hatujaonyesha nani yao ya pili ambayo ni batiki, ningeomba Zuu aje kuzungumza kidogo kwa experience. Yeye ni mmoja wapo wa wanafunzi wa VK Designer na VT National Training. Karibu. Karibu tuwe machache
Habari za saizi mabibi na mabwana. Mimi naitwa Zuu. Ni zao la VK Design, VK Vocation Training. Mimi nahisi ndo mwanafunzi wa kwanza. Mwanafunzi mzaa jamani. Nimefurahi sana kwa hapa, nimefurahi sana. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mwajiriwa. Nikasema hapana, mimi napenda sana fashion. Napenda kuvaa, napenda nini, yani hivyo. Nikamtafuta, simjui Suzy. Nikafanya kumtafuta Instagram tu. Nikamtafuta DM. Nikamwambia Suzy, mimi nataka kufanya kitu fulani. Natamani, napenda. Kanambia kweli Zuu? Nikamwambia yes. Sijui chochote kuhusu ushonaji. Lakini nashukuru nilikuja kwa VK. Akawa mwalimu kwangu, akawa dada, akawa kila kitu kwa kweli. Amenisupport sana. Leo nimefungua ofisi yangu, naitwa Zoo Design, niko Sinza Mori, lakini kwa nguvu za Suzy. Yaani sitaki sijui nimuelezeje. Yaani maana mpaka ananitaga memkwa. Namshukuru sana, namshukuru sana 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 kwa sababu hanichoki. Yes, namshukuru sana, nampenda na anajua. Asanteni sana.
katika watu waliomuinspire hadi akafika hapa na kufuata kile anachokiamini. Mojawapo ni mgeni rasmi wetu wa leo, Madam Agnes. Wa pili na mimi nikiwa mojawapo, nafikiri Susan anajua. Alianza na kiduka kidogo cha batiki tu kikiwa kule uchochoroni huko Sinza, lakini alianzisha Iringa, yuko form 5 anarudia mtihani. Tulikuwa tunampa moyo, na ilikuwa ngumu sana kwa wazazi ambao wana wakubwa wengine wameanza kusoma vyuo, wamegraduate, kusema kwa nini huyu anaenda kuwa designer. Kwa hiyo nasema passion ya kumsupport ndugu yako wa karibu inaanza kwa ndugu. Ukiona ameanza mtu wa nje amekukubali, lakini sisi kama ndugu wenyewe huwa hatukubali kama wenyewe. Lakini ukiwa na ndugu ambaye amekubali kazi yako inatia moyo. Naomba tumkaribishe Madam Agnes. Lakini kwa nini amekuja Madam Agnes hapa? Madam Agnes ni mkurugenzi wa shirika la kujitolea linaitwa Family Kwanza Consulting Firm. Hii shirika ina empower vijana wa kike na wa kiume na wanafanya mambo ya parental guidance. Kwa hiyo wanawapa moyo watoto wa kike wanaotaka kujitegemea toka wakiwa na umri mdogo, miaka 5, miaka 10 hadi 15, hadi sasa hivi wameanza kufanya kwa watu wengine ambao wanafunga ndoa kwenda kutetea ndoa zao wakiwa bado hawajaolewa na vitu vingine. Madam Agnes, karibu, utatupa experience yako, umeona wahitimu wote. Karibu sana.
Agnes, kama MC alivyoweza kutambulisha, ni mkurugenzi wa Familia Kwanza Consulting Firm. Katika hiyo Familia Kwanza Consulting Firm, kitu kikubwa tunachofanya ni kumjengea mtoto wa kike uwezo, umahiri wa kuweza kusimama mwenyewe na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. The idea ilikuja kwamba mtoto wa kike, zamani tulikuwa tunafungiwa mageti, wakati wadogo tulikuwa tunabebwa mgongoni. Sasa inafika hatua naenda barabarani mwenyewe, Ni kwa jinsi gani ninaweza kusimama alafu maamuzi ninayoyafanya yakawa sahihi katika maisha yangu na familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo tunatoa training tofauti tofauti kwa watoto. Tumezigrade kwa watoto kutokana na umri wao. Tuna watoto wa kuanzia miaka 5 hadi 7, tunatoka 7 hadi 11, alafu tunaingia teen age ambayo inaanzia 12 na kuendelea. Hicho ndicho ambacho tunakifanya. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana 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 Susan. Najua wengi mnamuita VK, lakini Suzy ni mdogo wangu ambaye nimembeba. Nakumbuka yeye anazaliwa, mimi nilikuwa darasa la pili. Kwa hiyo nilikuwa nambeba namuonesha dirishani kwa rafiki zangu, oneni kitoto cha kwetu. So wakati mwingine nikiangalia kwa macho naona kama hivi ni yule Suzy. Lakini Suzy umefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana nikiwa namaanisha. Umefanya vitu ambavyo tumeshangaa. Umefanya tuamini kwamba ukiamini kwenye ndoto yako kitu kinatokea. Nakumbuka Suzy amemaliza chuo kikuu, nilimtumia nafasi ya kazi, apply kazi, tena ilikuwa benki, hakuapply. Babangu akaniita, ongea na mdogo wako, anafanya nini? Hakusikia, lakini kumbe anachokifanya ni hiki tunachokiona leo. Alichokuwa akikifanya Suzy ni hiki tunachokiona leo. Suzy, hongera. Hongera sana. And nayemzungumzia Suzy mdogo wangu, huyu Suzy ni mwanamke. There you stand na kumsupport Mama Samia kwa nguvu zote. Ndio maana nasema kazi ifanyaje? Nasema kazi ifanyaje? Suzy ni mmoja wa wanawake ambao wanatuonesha kwamba tunaweza. Kama nina nia, nimeweka kusudi ndani yangu, nimefanya kwa bidii, kile kitu lazima kionekane. Na hicho ndicho tunachokiona leo kwa macho ya nyama. Tunaelewana? Watu wanasema nina maono. Ni kweli una maono yako ndani mwako, lakini leo sisi tunaya reveal kwa macho ya nyama tunaona. Narudia tena, Suzy, hongera sana. Unapokuwa na nia ya kufanya kitu, changamoto zipo. Hakuna siku utaamka kimetokea. Hakuna siku kile kitu utakiona direct kwamba hiki hapa. Sasa ule uwezo wa kuhimili ile mikiki ile ambayo unakutana nayo, ndio tunasema sasa huyu is a super woman. Hatukuiti super kirahisi. Hatukuiti super kama unalala nyumbani. Tunakuita super kwa sababu umepambana, umeamini unachokifanya, umekisimamia na kweli tunakiona. Hapo tunasema you are a super woman. Suzy, you are a super woman.
Sisi hapa wanafunzi wa VK kwa moja yetu tulikaa tukajadiliana, tukasema hatuwezi kuondoka japo hata kama thamani yake sio kubwa sana, chochote tutakachokupatia ni kuonyesha appreciation yetu. Lakini sasa tutaanza na madam. Madam, tunaomba upokee hiki kitu. Hii ni zawadi yetu. Tuliona hii picha anaipenda sana. Na mara nyingi tulikuwa tukiiona kwenye simu yake tunamwambia madam, hii picha. Anacheka tu. Ila alikuwa haelewi wenzake kwa nini kila mara tulikuwa tunaangalia vitu gani ambavyo anavicherish sana.
Yeah. Mrembo.
Wewe mrembo. Mimi sija.
Picha nzuri sana ukiona kumbuke wanafunzi wa intake ya 2021 hiyo
Ya, hiyo itakaa kwenye memory yako kila utapokuwa unaangalia kumbuka kwamba kulikuwa kuna wanafunzi wangu walinipatia hiki kitu. Ifuatayo ni kwa ajili ya Mwalimu Bigi. Picha na kitambi, lakini tunampaga ikaika huyu.
rangi gani?
Hey, tunampaga ikaika balaa. Kianza kushona namsumbua, lakini alikuwa kati tamaa. Anatusikiliza, yupo pale kwa wakati. Yaani hata uje asubuhi uwai, uzidishe hata ule muda wa kuja VK saa 3, uje hata saa 12. Ukimwambia mwalimu nisaidie, asiti kukusaidia.
Endelee. Kwa hiyo zawadi ni ndogo tu kidogo sana.
Tulie poa. Inamtosha. Tulimchunguza kwanza size before hatujaidunua.
Sogea, sogea huko.
Hiki kitambi tumemwambia apungue, tumempa miezi miwili.
Au
Asante.
Karibu.
Jamani, mimi nashukuru sana kwa wanafunzi wangu.
Mwisho kwa mwalimu wetu mwingine, mwalimu dereva, popote pale alipo. Nadhani mwalimu dereva, yes.
huyo
Alikuwa busy ndio maana hajajitokeza hapa, maana si unajua sisi ma designer muda wote tuko busy.
madesign
Si ma designer wewe unafikiri miezi mitatu? Sio mafundi. Si ma designer. Pia naye tulikuwa tuna kitu chake kidogo, tunakushukuru.
ametusaidia
Mwalimu dereva kuwepo pengine ila ulikuwa unasikia. Kwa hiyo tunakushukuru sana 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 kwa hii miezi mitatu kutusaidia na kila kitu.
kwa kutusaidia.
Na muda wako pia ulikuwa unajitoa kwetu, tunakushukuru. Kwa hiyo tulikuwa tuna kitu kidogo cha kukupatia kama shukrani yetu kwako. Tunaomba usogee kidogo hapa mbele. Japo picha hata moja, ingawa unakuwa hupendi picha.
Wewe hatari sana. Anaitwa Mwalimu Festo ama Dereva De. Karibu Zawadi.
Aya, dereva tunaomba upokee zawadi yako hii hapa.
Karibu Zawadi. Ah, black and white. Hey. Hebu jaribisha kwa juu hivi. Ekea hivi. Ah, no. Ekea hivi.
Usivae.
Eh. Black anapenda rangi nyeupe.
Ya. Kamechisha.
Na raba zake kama hivyo namna hiyo. Safi.
Asante.
Zote.
Shikilia hata hiyo mwanangu.
Kwanza nawasalimia jamani. Habari za saizi. Mimi ni fundi wa VK, lakini pamoja na hayo bado ni na vimelea vya ualimu. Napenda nimshukuru Mungu kwa nafasi kama hii ambayo pengine Mungu amenipa neema ya kusimama mbele zenu. Nishukuru kwa ajili ya VK, nishukuru pia kwa ajili ya wanafunzi ambao wametambua nafasi yangu pengine na mchango wangu kwao.
Kiukweli wamekuwa ni wanafunzi ambao wameonyesha ushirikiano kwa namna ya kipekee, pengine ambapo hata sisi kwa walimu wamekuwa wakitutia moyo mno. Na pale ambapo pengine mwanafunzi unapokuwa unamuelekeza akaonekana kukuelewa kwa kile ambacho unamuelekeza na kufanya sawa na vile ambavyo nakuwa umemuelekeza, kwa kweli inakuwa inatia moyo sana. Kwa maana hiyo niwapongeze tu kwamba wanafunzi wetu wamekuwa ni watu wazuri, waelewa, ambapo tuna kila sababu ya kuwapongeza. Pengine tu nitoe wito kwao kwamba sisi tumekuwa ni walimu wao na wao wamekuwa ni wanafunzi wetu. Tulichokuwa tunafanya ni kama kwamba tulikuwa tunapanda mbegu ya ufundi kwao. Mbegu unapoipanda inahitaji kukua. Tulichokifanya tumepanda, lakini mna nafasi sana ninyi kwenda kukiendeleza kile tulichokifanya. Msiende kukivundika jamani, mkikaa hiki kitu kinaweza kikafa, lakini pengine mkienda kukiendeleza kwa juhudi kama mlizokuwa mnazionyesha mkaziendeleza, na huko nafikiri kesho na kesho kutwa yake mtakuwa ni watu wazuri, pengine madesigner wakubwa, pengine kama VK na Ana mwenyewe ambao Ana nimemuona hapa simuoni kwa sasa hivi.
Chimbo.
Kwa hiyo tu kwa kifupi ni washukuru sana, Mungu awabariki.